Ni mwendelezo mbaya, ni mwendelezo mbaya, na ndio maana hata mawakili wa upande wa Chadema akiwepo Bwana Peter Kibatala wameiomba mahakama iseme hivi ni nini hasa kinachochelewesha hii kesi. Mahakama inasema hivi, upelelezi haujakamilika, lakini Tundu Lissu anashtakiwa kwa kutoa maneno ambayo yanapelekea uchochezi na uvunjifu wa amani. Maneno yeye ambayo ameyatoa akiwa wapi? Kwenye podium. Alitoa akiwa kwenye podium na akizungumza na wananchi. Wao wataka ushahidi gani? Yeye amezungumza, video zipo, tape zipo, si ndio? Watu wameona kwa macho. Ndio nasemaje? Amesema na maneno hayo yapo, na hayo maneno ndio yanatumika kama quotation mahakamani. Yale maneno yanatumika kama quotation mahakamani kwamba alisema hivi na hivi na hivi. Kwa mujibu wa sheria yetu na katiba, haya maneno ni kosa kisheria na anahukumiwa kwa kosa la uhaini kupitia hayo maneno ambayo yapo na yanaonekana. Mkuu mpaka leo anasubiri ushahidi gani? Na ndio maana Kibatala na wenzake wameuliza, ituambie kinachofanya ushahidi mpaka leo unapotea, ushahidi mpaka leo unasema haujakamilika. Haujakamilika kwa nini? Mimi nakwambia hivi, sisi ndio maana nchi yetu imebaki nyuma nyuma sana. Bwana Dimia Sheikh kusema mwaka 1800 huko sisi na China tulikuwa karibu uchumi sawa. Leo mwaka 2025 China ni ardhi na mbingu na sisi. Vitu vinavyokwamisha maendeleo ni pamoja na hivi. Linalofanyika leo, yani linalowezekana leo lifanyike. Ushahidi upo. Sheria na katiba inasema 1 2 3. Wewe bwana ndio ulisema. Video zipo, audio zipo, tape zipo. Kutokana na kanuni na sheria ibara ya 1 2 3 ya nchi mwaka 1000 ngapi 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 ngapi. Wewe bwana unahukumiwa kosa la uhaini, sheria yake ni kunyongwa mpaka kufa. Kwisha. Ushahidi haujajitosheleza bwana, kutokana na katiba na sheria, kumbe yaliyosemwa yalikuwa ni 1 2 3. Mahakama inakuachia huru, kwisha. Mawili katika hayo, au hukumiwe au aachiwe huru. Sasa mara farasi mjini ya kuendeki, kesi mara isisikilizwe mtandaoni, leo imekuja kusikilizwa public, wanasema tarehe fulani. Ingelikuwa ni tukio ambalo la ushahidi unaonekana kabisa ushahidi ni mgumu kuvumilika kwa kesi za aina hizo na kurushwa kesi hata miaka 5 nasikilizwa,